Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislamu, kila siku amali njema, na katika amali njema, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika haki ya Muislamu juu yako ni kumsalimia. Kwa hivyo tunasalimiana, tunapendana kama alivyosema Mtume wetu sallallahu alaihi wa sallam, kila mtavosalimiana, kila mtavopendana. Naam. Mada yetu ya leo ni katika ibada, amali njema ambayo tunatakiwa kila siku, bal sisi hapa duniani tupo ajili ya amali hiyo, ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru Allaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingi anatuamirisha tumdhukuru jalla wa ala nyakati zote. Hakuna wakati ambayo umekatazwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, bal hata katika vita ambayo wewe unapambana sasa hivi na adui, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu idha laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Katika wakati wa vita kama walivyopitia ndugu zetu Afghanistan, Shishan, ndugu zetu Gaza, sehemu zozote, bal kama walivyopitia masahaba radhiyallahu anhum katika vita, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala inaleta utulivu, na katika kupata utulivu ndio unaweza ukalenga vizuri, unaweza ukapigana vizuri, unaweza ukawa una ujasiri, ushujaa, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambayo anakupa utulivu, anakupa nguvu. Hiyo katika wakati wa vita. Lakini katika maisha yako yote, wa aqimis salata li dhikri, katika lengo la kusali ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukienda hija, wewe unaenda kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifunga mwezi wa Ramadhani, wewe unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitoa mali yako ya zaka au sadaqa, wewe unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hayo tunayafahamu, lakini niliyotaka hasa kusisitiza hiyo aya aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, amri iliyotoka kwake jalla wa ala, ya ayyuhalladhina amanu. Ni fahari kubwa Allah subhanahu wa ta'ala kuite wewe ni mu'min. Kwa hivyo kama ukweli wewe ni mu'min, mkubali, kubali amri hiyo, kubali jambo na amri itaokuja baada ya kuitwa e fulani. Naam, unaamrishwa hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anakuambia e mu'min, ukiwa ni mwanaume, e mu'mina, ukiwa ni mwanamke, wewe unaitikia naam. Haya, unaambiwa dhkuru llaha dhikran kathira, mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala dhikr kathir, kwa wingi, wakati wako wote. Unatembea, umetoka toka nyumbani, unaenda kazini, au umetoka nyumbani unaenda msikitini, au unaenda sokoni, au unaenda sehemu yoyote. Kwa nini upo kimya? Nakuuliza, kwa nini upo kimya? Ha? Kwa nini hautaki mizani ya hasanati zako iwe inafanya kazi kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Kuna kisa kizuri kuwa wawili walipendana ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala toka udogo wao, wamelelewa pamoja, ni marafiki, umri ule ule. Basi kwa mapenzi yaliyokuwa makubwa baina yao, wakasema, wakafanya kama vile makubaliano kuwa tukifanya amali, mmoja wetu akifanya amali yoyote, mwenzio ajue ili afanye amali ile ile, kwani Kwa mapenzi na yani mahaba yalikuwa baina yao, walitaka wafikie daraja lile lile peponi. Subhanallah, subhanallah, watu yani fikra zao kubwa, dhana yao juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nzuri. Kwa hivyo huyu akisali rakaa 11, huyu anasali rakaa 11. Huyu akisoma sura fulani katika zile rakaa, huyu anazisoma zile zile. Wakapatana hata katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nitamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhikri la haula wala quwwata illa billah, mfano mara 3000, yule kadhalika. Na yule akitaka kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara kadha, huyu anamwambia mwenzio, huyu afanye hivyo hivyo. Sasa mapenzi yale yakaendelea muda mrefu mpaka akakadiria Allah subhanahu wa ta'ala, kafa huyu na kafa mwenzio. Baada ya muda watu wanakumbuka mapenzi na urafiki ambao ulikuwa ajili yake jalla wa ala, yalikuwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja wao akaoteshwa katika watu, sio wale wawili, akaoteshwa kuwa mmoja kampita mwenzio, wale wawili kawaota, yani huyu jamaa kawaota wale watu wawili. Siku ya Kiyama mmoja kapewa daraja ya pepo kushinda mwenzio, ni kama toka hapa na mbinguni, yani masafa, daraja kubwa hadi hiyo. Sasa yule aliyokuwa katika daraja ya chini akasema kama vile yani anauliza, kwa nini mwenzangu kanipita na hali tulikuwa tunamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na tulipatana kadha kadha. Basi ikamwijia jibu, tulivyofanya uzani amali zenu tulivyozipitia tukakuta kakushinda kwa tasbiha moja. Subhanallah, yani tasbiha moja tu, ukasema subhanallah zaidi ya mwenzio, basi imekuwa tofauti baina pepo ya huyu na huyu kama mlivyosikia. Hiyo inakuhimiza kuwa usidharau dhikri yoyote. Na hapa watu wengi wanasema sasa tukisoma fadhila ya la haula wala quwwata illa billah tunaiona kubwa, tukisoma fadhila ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaona kubwa, tukisoma fadhila kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir tunaiona kubwa kubwa. Sasa ipi katika hizi dhikra ambayo tuzingatie? Hiyo ni juu yako wewe, lakini ni vizuri zaidi upitie dhikri zote. Weka kiwango cha kusema la haula wala quwwata illa billah kadha, dhikri ya tahlil, tasbih, zote hizo ziweke, zitilie kiwango fulani ili uwe katika wanaomdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa na ajabu ya maajabu kuwa dhikr ni katika ibada nyepesi sana, hauhitaji uwe katika tahara, hauhitaji, inakuwa ni bora ukiwa katika tahara, lakini sio lazima. Hahitaji yani kutawadha yani uwe umeshika udhu wala ni ulimi wako usiwe kimya, ulimi wako usiwe kimya, unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Matokeo ya hapo utakuwa na ridha, utulivu. Dhikri ni kinga ya mambo mengi ya kishetani, ya sihri nini, ni kinga. Kadhalika dhikr ni kumbusho kubwa ambao litakuzuia wewe kufanya maasi. Ni kama vile mtu akiwa akiendesha gari, akija kaona sign imemwambia kuwa kuna rada pale ipo, au kwa Waswahili mnasema tochi, umejua kuwa tochi ipo mbele, maanake nini? Wewe utapunguza spidi kwa sababu hautaki kuingia katika mashaka na kupigwa fine. Kadhalika ukiwa katika dhikr, wewe yani utakuwa una kinga ya tashwishi ya shetani. Shetani atajitahidi kukuacha utizame mfano kitu ambao hakimridhishi Allah, lakini utakumbuka kwa dhikr kuwa kile hakifai. Kadhalika Katika yani muamala yoyote, waliyadhu billah, kama vile riba. Shetani na nafsi yako inasema, ah, ya akhi, watu wote yani wanachukua riba na Mwenyezi Mungu mwenye rehma. Shetani anazayin, anapamba hiyo maasi. Lakini kwa kuwa wewe unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, utaona moja kwa moja hiyo tashwishi inaondoka kwa kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wanaojiua duniani, ikiwa ni matajiri, ikiwa ni watu ambao wamekosa utulivu. Utulivu unapatikana katika kitu kimoja tu, na nani aliyotujulisha? Ni yeye Jalla wa Ala, alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikri llah ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Wameamini na wakapata utulivu kwa kumdhukuru Allah, kwani kumdhukuru Allah unaleta utulivu. Tuwe katika watu na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao wanamdhukuru Jalla wa Ala time yoyote, ikiwa istighfar, ikiwa tauba, ikiwa hauqala, ikiwa tasbih, ikiwa tahmid, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuwe katika wale ambayo kawataja, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira wasabihuhu bukratan wa asila, na tusiwe kati ya waliotajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanafiq wanamdhukuru Allah lakini wanamdhukuru kwa uchache. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri na atupandishe daraja kila tunavyomdhukuru, na tukinge na shetani na amali zake na tashwishi zake. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.